Kiti chako vizuri kabisa, tayari kusikia ujumbe wa neno la Bwana katika ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na mwendelezo wa somo hili ambalo ni refu sana, na wala mimi sikujua kama litakuwa refu hivyo, lakini Bwana anatamani nikupeleke sehemu moja, alafu nikutoe kule kulikokuwa zamani, nikupeleke hali halisi ilivyo sasa upate kuiona. Maana kanisa lipo kwenye hatari kubwa, na wale wanaosali ndani ya makanisa wapo kwenye hatari kubwa ya kutoiona mbingu kabisa, kwa sababu ya aina ya mafundisho na jinsi ambavyo tumeshindwa kuliheshimu lile agizo la Bwana wetu Yesu Kristo aliyotuachia kabla hajaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimetamani uwe na kiu ndani yako ya kuendelea kujifunza ili nikuonyeshe jinsi ambavyo wenzetu walifanya kosa. Haleluya. Na sisi tunavyoendelea kurudia kosa lile lile ambalo liliwafanya wenzetu washindwe kumpokea Kristo, na sisi tunaingia katika kosa la kutoingia katika uzima ule wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Tumekuwa na mwendelezo wa neno kutoka Mathayo 5:17-22 ambayo Yesu mwenyewe amezungumza kwa maneno yake ya kwamba msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kuitimiza. Kwa maana mimi nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, hiyo ni moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote kabisa yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ule ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe kabisa katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyowaambia usiue, bali mimi nawaambia kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Haya ndio maneno ambayo tumeendelea kuyatafakari kwa kipindi cha majuma kadhaa, lakini msingi wetu wa neno ambao umesimama ni kuharibu mazingira ya watu wanaosema torati haipo. Haleluya. Sisi hatupo chini ya torati, lakini kutokuwa chini ya torati haimaanishi kwamba torati haipo. Torati bado inaendelea kufanya kazi, lakini sisi hatupo tena kwenye Bwana yule aliyekuwa anaitwa torati. Tupo chini ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini torati bado inaendelea, maana ni sheria. Haleluya. Biblia inaposema enyi wanawake watiini waume zenu, hiyo ni sheria, lazima uitii. Usipotii hauwezi kuiona mbingu. Enyi wanaume wapendeni wake zenu, hiyo ni sheria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uifuate. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye tuliona kwenye Agano la Kale torati ilikuwa na sheria 603, lakini sasa kwenye Agano Jipya tuna sheria 1020. Ina maana zimeongezeka. Kwa nini zimeongezeka? Hizi 603 zilikuwa zinadili zaidi na mambo ya nje, haihusiani na mambo ya ndani. Fitina, usuda, faraka havikuwepo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hasira, kinyongo. Bwana Yesu asifiwe. Kutokusamehe kulikuwa hakuna. Maana zamani walikwambia neno moja tu ni jino kwa jino, jicho kwa jicho. Mtu akikutoa jino na wewe utafanya jinsi ambavyo utatoa jino, basi kwisha imeisha. Lakini sasa hatuambii tena hivyo, anasema samehe 7 mara 70. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa jino kwa jino ni torati, ni sheria. Je, samehe 7 mara 70 sio sheria? Hapo ndipo mafundisho yanapopotosha watu, na watu wengine wanafika sehemu wanasema tuko chini ya sheria, kwa maana hiyo wako tayari kuishi maisha ya uhuru. Bwana Yesu.
Haleluya. Katika masomo ya mbele nitakueleza ni mambo gani ambayo Torati alipokuja Yesu ilitimilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya watu bado wanasumbuliwa na mambo ya Sabato. Hatuna tena chini ya Sabato. Mambo ya vyakula tupo tena, mambo ya sikukuu, sijui mwandamo wa mwezi, sijui vibanda, sijui nini, hatuko tena huko, kwa sababu alikuja ambaye ni Kristo ametimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuendesha tena ibada kama ilivyokuwa zamani, kwamba lazima tuwe na madhabahu ya kuteketeza wanyama, kwa maana damu iliyo bora zaidi kuliko ya kondoo na mbuzi ilimwagika kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana utaratibu wa madhabahuni ilibadilika pale Yesu alipokufa na pale walipokata roho, Biblia inasema ndipo pazia la hekalu lilipopasuka katikati. Na maana Bwana alifanya reformation katika mambo yote ya ibada, maana hatuna kuhani tena mkuu ambaye yupo katika umbo la mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mafundisho ambayo nitakufundisha mbeleni, lakini nimetamani leo tuendelee kusonga mbele kwamba haki yangu mimi na wewe isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hatutaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Tumeona katika mfululizo wa masomo tuliopitia ni kwamba Yesu alikutana na vipingamizi vingi hapa duniani, na wote waliofanya hivyo vipingamizi hawakuwa Wakristo wa kawaida, walikuwa viongozi wakubwa wa dini ambao walikuwa wanalinda dini zao dhidi ya mafundisho ambayo wao walifikiri kwamba ni mafundisho mapotofu, lakini kwa sababu ya mapungufu walionayo katika kulijua neno la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo wakuu wa makuhani, Mafarisayo, Masadukayo, wanasheria, Bwana Yesu asifiwe. Maana zamani kulikuwa na mabaraza au mahakama za kadhi ambazo watu walikuwa wanahukumiwa. Kwa hiyo walikuwepo wanasheria, lakini walikuwepo pia waandishi. Waandishi hawa walikuwa ni watu wanaohusika na uandishi wa Torati. Maana zamani kulikuwa bado hatuna mashine kama tulizonazo leo za kuprinti. Kwa hiyo kulikuwa na watu ambao wanaweza kuandika yale maneno kwenye gongo vizuri na akakupa kopi yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu baadaye walikuja kuwa ni watu wakubwa katika dini, kwa sababu kila mtu anayetaka neno au andiko au gongo ilibidi amfuate mwandishi, amwambie anataka aandikiwe kitabu gani au eneo gani, basi anamwandikia. Kwa hiyo walikuwa ni watu wakubwa na watu muhimu katika dini. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wote walimpinga Yesu, na wenyewe walijinasibu kwamba wanaijua Torati vizuri, lakini Yesu aliwaambia ya kwamba nyinyi mnamheshimu Musa na kuiheshimu Torati, lakini mbona huyo Musa amezungumza habari zangu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Jumapili iliyopita tulipata nafasi ya kusoma baadhi ya maeneo katika jina la Yesu Kristo. Nitasoma tena ili uweze kuelewa, ili nisiweze kukuacha mbali, alafu tuendelee kutoka hapo tuone yale ambayo Bwana aliyafanya, lakini viongozi wa dini bado wameendelea kushikilia misimamo ya kwao isiyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma katika Kumbukumbu la Torati 18 ule mstari wa 15 hadi ule mstari wa 19, inaonyesha jinsi gani Musa alivyoelekeza ya kwamba mimi ninaondoka, lakini Bwana atawainulia nabii mwingine atakayetembea katika huduma ya kinabii kama mimi. Na haya si yeye Musa ameyasema, bali Musa kama nabii ameyasikia Mungu akimwambia. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona ni jinsi gani ambavyo Yesu aliweza kujidhihirisha kwamba ndio nabii yule ambaye Musa alikuwa amemtamka katika Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15 hata ule mstari wa 19. Nitasoma: Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye.
Kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako uko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisione tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vyema kusema walivyosema. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe, yaani Musa, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaenda kuangalia katika kile kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 5 wa 8 ya kwamba atamleta nabii anayefanana na Musa. Musa alitembea katika huduma ya kinabii katika sifa gani? Haleluya. Bwana akashuka katika ile Hesabu 12 mstari wa 5 8, katika nguzo ya wingu akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, si kwa mafumbo, na umbo langu yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyu Musa? Basi tukasoma tena Kumbukumbu la Torati 19:9. Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana, haya maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tukaona ya kwamba Mungu alikuwa anamtambulisha nabii au mtu atakayekuja katika huduma ya kinabii atakayetembea kama vile Musa. Lakini Musa alitembeaje kwenye huduma ya unabii? Unabii wake Musa na Mungu haukuwa kupeana taarifa kwa mafumbo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye hakupewa unabii kwa mafumbo, yeye alisema na Mungu mdomo kwa mdomo, wazi wazi. Na yeye Musa ndio nabii pekee ukimwacha Yesu ambaye aliona umbo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaangalia pia kwamba nabii Musa ndiye nabii ambaye Mungu alimtambulisha katika mlima Horebu na katika wingu lile zito lilokuwa linatoa moshi, akasema maneno yale ili watu wamwamini yeye. Na tukaangalia maneno kadha wa kadha kwenye Biblia, kwenye mistari ya kwamba Yesu naye alitembea katika viwango hivyo, maana yeye alisema na Mungu moja kwa moja. Mara nyingine anawaambia, mimi sisemi kwa nafsi yangu mwenyewe, bali kwa yeye aliyenipeleka. Maana hata sasa Bwana anatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasema ukiniona ninafanya kazi ujue Bwana anafanya, ndio maana na mimi nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Yesu anaponya wagonjwa Sabato, ni kwa sababu Mungu naye kule anaponya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu angeponya pasipo Mungu kuponya, kingetokea kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tulimuona pia ya kwamba ni nabii ambaye anasema na Mungu moja kwa moja katika huduma yake ya kinabii, lakini pia amemuona Mungu maana ametoka kwa Mungu. Haleluya. Na tumeona mara kadhaa ya kwamba Mungu amemtambulisha ya kwamba huyu ndio mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Akimtambulisha, akitaka ulimwengu Umwamini yeye. Lakini bado Mafarisayo, Masadukayo, wakuu wa makuhani, haleluya, wanasheria pamoja na waandishi waliendelea kupinga. Lakini wanachokipinga kinaonyesha ni upungufu wao wa kulijua neno, lakini neno lile lile limeandikwa kwenye Torati zao. Tumesoma katika Torati, Kumbukumbu la Torati 18 ule mstari wa 15 mpaka 19, na tumeona jinsi ambavyo Bwana ameendelea. Leo nimetamani tuendelee kidogo, tuangalie mambo mengine ambayo Bwana aliyadhihirisha wazi, si kwa vificho, ili kanisa la wakati ule liweze kumpokea Kristo, lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Biblia yako, fungua Luka mstari ile sura ya kwanza, nitaanza ule mstari wa 5. Luka ile sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema, zamani za Herode mfalme wa Wayahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mojawapo wa uzao wa Haruni, na jina lake aliitwa Elizabeti. Hao wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakienenda katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza ya kwamba mtu huyu ambaye alikuwa ni kuhani, kama ilivyo desturi yao, kula ilimwangukia ili aweze kwenda madhabahuni kuongoza. Haleluya. Na muda wa kuhudumu ulipofika, Biblia inasema kama ilivyo kawaida wakati wa kufukiza uvumba, maana yamkini ni wakati ambao hekalu linajaa moshi, watu wote hutakiwa kutoka nje. Haleluya. Na mstari wa 10 unasema, na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Na mara akatokewa na malaika Zakaria, malaika wa Bwana, akasimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Haleluya. Na jambo hili alipoliona Zakaria kuhani wakati anafukiza uvumba, Biblia inasema alifadhaika mno. Ndipo malaika akamwambia Zakaria, alipomwona malaika yule alifadhaika na kuingia na hofu. Yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Haleluya. Na mambo mengine baada ya hapo anasema katika mstari wa 15, kwa sababu mtoto huyu atakuwa ni mkubwa mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tumboni mwa mama yake. Haleluya. Na wengi katika Waisraeli watarejeshwa, atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema, naye atatangulia mbele zake, mstari wa 17, katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki. Haleluya. Mstari wa 18, Zakaria akamhoji malaika, nitajuaje jambo hili? Mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Mstari wa 19, malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, mstari wa 20, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotokea hayo, kwa sababu hujasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Mstari wa 21, Biblia inasema, na watu walikuwa wakimngojea Zakaria Wakastaajabu kukawia kwake mle hekaluni. Na alipotoka, mstari wa 22 unaweka wazi, hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu. Naye aliendelea kuwaashiria, akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana ametamani leo tuangalie kitu ambacho Bwana alikifanya kwa ajili ya kanisa la wakati ule. Na Bwana alifanya hivi kwa makusudi ili kanisa lisije likalaumu kwamba Bwana hakuwajulisha. Yeye Bwana aliwajulisha kwa maandiko, lakini Bwana akawathibitishia. Bwana Yesu asifiwe. Yaliyomtokea kuhani Zakaria, haya ni mambo ya madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mambo ya madhabahuni, hayaleti mashaka ya kwamba lazima makuhani wenzake na wakuu wa makuhani wanalijua tukio hili, ya kwamba Zakaria kuhani mwenzao alipokuwa katika zamu, haleluya. Na ukisoma baadhi ya vitabu vingine vinaonyesha zamu ya kuhani ilikuwa inadumu kwa wiki nzima. Haleluya. Kwa maana hiyo, katika zamu ya wiki ile ya kuhani Zakaria, ili aweze kufukiza uvumba, alitokewa na malaika. Inaonyesha kabisa ya kwamba jambo hili Mungu alilifanya makusudi, maana mimi na wewe tunayo hakika sasa na tunajua ya kwamba huyu aliyezaliwa alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Haleluya. Na Yohana Mbatizaji alitangulia ili kumtambulisha Yesu. Ina maana Bwana Mungu alijulisha kanisa lake la wakati ule ya kwamba yeye anayezaliwa ndani ya mahekalu yenu nimempa kazi ya kumtambulisha yule ajaye ambaye ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Zakaria ambaye wewe unamjua, lakini Yohana Mbatizaji ni mtoto wa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana Mbatizaji ni mtoto wa kuhani anayeitwa Zakaria. Lakini angalia picha ya kwamba mtoto huyo wa kuhani jinsi alivyozaliwa kimaajabu. Ina maana ya kwamba kitendo kile cha malaika kutokea, haleluya, kilikuwa ni kitendo ambacho kilikuwa kinampa uhakika ya kwamba ujumbe huu ni wa kweli. Lakini Zakaria akaingia mashaka kwa sababu yeye pamoja na mke wake Elizabeth walikuwa ni wazee sana, ya kwamba walikuwa wamekoma katika desturi za kibinadamu za kupata mtoto. Kwa hiyo jambo hilo kwa akili zao walikuwa wanafikiri ya kwamba haliwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kutokuamini kwao na kutokuamini kwake, malaika akamwambia, utakuwa bubu, hautaweza kuongea mpaka pale yote atakapotimia. Na malaika akajitambulisha yeye ni Gabrieli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi natamani twende kabisa kwenye hali ya ububu uliomtokea Zakaria. Zakaria alikuwa bubu, na ububu ule na kuchelewa kwake kulifanya hekalu lote waliokuja kwa ajili ya kutoa uvumba na kufanya ibada waelewe ya kwamba leo kuhani amepatwa na mambo yanayohusiana na maono, na ndio maana amekuwa bubu. Ina maana ni ukweli usiopingika. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako wa kushoto na kulia, hakikisha ya kwamba hawezi kusinzia. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli usiopingika ya kwamba kanisa lilielewa kwamba kulikuwa na maono, na ukweli usiopingika ya kwamba makuhani wote Kubwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanafahamu. Ukisoma Biblia inaonyesha kipindi hiki alikuwa kuhani mkuu, alikuwa anaitwa Anasi. Haleluya. Na huyu Anasi ndiye baadaye akamwachia ukuhani mkuu mkwe wake anaitwa Kayafa. Na wote siku ya kumhukumu Yesu walikuwepo kwenye meza ya hukumu. Haleluya. Lakini hawa hawa nao ndio walikuwepo wakati Yesu, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, anazaliwa, na alikuwepo wakati mambo yanatokea katika hekalu, ya kwamba kuhani mwenzao ambaye alikuwa mzee na mke wake wakapata mtoto. Ina maana huyo alikuwa ni mtoto wa muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kile tu kwanza kinaonyesha kwamba tayari kinaweza kudraw attention, kafanya watu waendelee kujua zaidi ni muujiza gani, watu wajue huyu mtoto wa namna gani ambaye anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto huyu alikuwa na ahadi moja ya kwamba atajazwa Roho Mtakatifu toka tumboni mwake. Mimi na wewe tunajazwaga Roho Mtakatifu tukishakuwa wakubwa na kumpokea Yesu, lakini huyu toka tumboni mwa mama yake alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine ya kwamba mtoto huyu alikuwa na masharti, hata kunywa mvinyo, divai wala kileo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mtakatifu wa Mungu. Mambo haya na tukio hili peke yake, kama Wakristo tunajaribu kuangalia ya kwamba iliwezekanaje kanisa kama wakuu wa makuhani wasiweze kulijua, Mafarisayo, waandishi, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, wasiweze kujua na wanasheria ambao ndio wakuu wa dini, jambo ambalo limetokea kwa mmoja kati ya mkuu wa dini mwenzao, kuhani Zakaria. Na Biblia ukiendelea kuisoma inaonyesha kwamba mtoto huyu, mama yule alipopata ujauzito akatengwa kama ilivyo desturi za zamani kwa miezi 5, lakini baadaye alipofika siku ya kujifungua akajifungua mtoto wa kiume kama alivyosema yule malaika. Haleluya. Na saa ilipofika siku ya 8, ukiendelea kusoma mbele, ndipo alipokuja kumfanyia tohara, haleluya, kama ilivyo kawaida na kumpa jina. Walipomuuliza mama yake ya kwamba mtoto huyu aitwe nani, wenyewe walitamani kumpa jina la baba yake ambaye anaitwa Zakaria, lakini mama akasema asiitwe Zakaria, aitwe Yohana. Wewe unafikiri Elizabeth alitoa wapi jina la Yohana wakati mume wake alirudi nyumbani kutoka zamu alipokuwa kule ukuhani, alikuja bubu? Ina maana kulikuwa na mawasiliano ya kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatuonyesha Zakaria alikuwa akiweza kuandika. Na walipomwambia mbona hakuna jamaa ukisoma Biblia kati yetu anaitwa Yohana, ndipo wakaanza kumwashiria baba yake Zakaria aliyebubu. Baba yake akaomba kitu, Bwana Yesu asifiwe, ili aweze kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Labda nisome andiko ili tuweze kwenda pamoja. Haleluya. Biblia inasema katika ile Luka 1 mstari wa 61, wakamwambia hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Ndipo wakamwashiria baba yake wajue atakavyomwita. Akataka kibao. Ina maana Zakaria alikuwa na kibao. Baada ya kuwa bubu, walimtengenezea kibao ambacho akitaka mawasiliano naye, haleluya, anaandika. Ina maana mke wake Elizabeth alizipata taarifa ya mambo yote yaliyotokea kule hekaluni ya mume wake kuhani alipokuwa akifukiza uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Walimwandalia kibao akaandika ya kwamba nilikuwa nikitoa uvumba na baada ya hapo nikatokewa na malaika. Malaika yule alikuwa upande wa kuume, Bwana Yesu asifiwe, wa madhabahu ya kufukizia uvumba, naye akaniambia, Zakaria, dua yako na maombi yako yamefika mbele za Bwana, nao utapata mtoto kupitia mke wako Elizabeti, na mtoto huyo atakuwa mwanaume, naye mtoto huyo ataitwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na watu katika Israeli watamfurahia, maana atakuwa ni mtu mkubwa mbele za Mungu. Haleluya, maana atakuja kwa ajili ya kuwarejesha watu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana nina uhakika kabisa usioleta chembe ya mashaka. Mtu yoyote anapopata shida kazini, haleluya, hata mimi kama nafanya kazi au hata mimi haiwezekani, kwa mfano mtumishi mwenzetu apate shida hapa, sisi kama kanisa tusiende kumwangalia. Viongozi wa kanisa tutataka kujua nini kimempata mwenzetu. Haleluya. Lazima na wao makuhani wenzake waliandikiwa kwenye kibao kwamba jamani, mimi alionipata ndio haya, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama Biblia haijaonyesha, hata kama Biblia haijaandika, lakini hiyo ni normal life, ni maisha ya kawaida ya wanadamu, ya kwamba leo tumsikie mchungaji yamempata kumpata pale madhabahuni, haleluya, akaondoka, lazima wazee watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakristo watakuja kunisalimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na watataka kujua inaendeleaje, watamuuliza mama inaendeleaje. Na wakati mwingine baba anaulizwa maswali anaandika. Kwa maana hiyo ninataka nikwambia kwamba kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji kulikuwa ni taarifa sahihi iliyofika madhabahuni kwanza, ikapokelewa na makuhani kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wote ndani ya hekalu, maana zamani tulikuwa hatuna mahekalu mengi kama sasa. Kulikuwa na hekalu moja tu la Mfalme Sulemani ambalo lilikuja kurudiwa kujengwa, ambayo historia inaonyesha lilijengwa kwa miaka 46, wakati lile la kwanza lilijengwa kwa siku 7, kwa miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ukisoma vizuri historia ya Biblia utaona ya kwamba hekalu hili lililojengwa mara ya pili lilikuwa ni kubwa zaidi kuliko la kwanza. Lakini pili, hawa Maherode walisaidia kulijenga ile hekalu kwa kulitanua. Kwa hiyo walikuwa na neno, walikuwa na nguvu, watawala walikuwa na nguvu kwenye lile hekalu kwa sababu walilijenga zaidi, walijenga kubwa zaidi kwa ajili ya wao wenyewe kupata kibali cha kutawala vizuri, kwa sababu ilikuwa ni nchi ambayo ni ya Ukristo. Lakini pia walijenga kubwa zaidi ili kukaa karibu na hao makuhani na watu wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, ni kwamba haya mambo yanayotokea na aliyotokea, ya kwamba alitokea, lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye yuko smart kwenye mambo anayofanya. Hawezi kuacha mwanadamu apotee kwa jambo ambalo yeye hakuweza kumtafuta, hakuweza kusababisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukiendelea kusoma utaona ya kwamba huyu mtu anayeitwa Yohana atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye akili, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Na hapo ninatamani nikufundishe jambo moja. Kwa nini Yohana Mbatizaji alitembea katika roho ya Eliya? Alitembea katika roho ya Eliya kwa sababu Eliya alikuwa na roho na huduma ya kuwarejesha taifa la Israeli lililomwacha Mungu na kuanza kuabudu Mabaali. Haleluya. Ile jambo kwa sababu roho na utumishi wake uliumia. Haleluya. Aliumia sana, na alipoumia Alisema katika Israeli hapatakuwa na mvua kwa muda wote mpaka pale nitakaposema kwa neno langu, alafu akaondoka. Biblia inasema hapakuwa na mvua kwa muda wa miaka 3.5. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 3.5 hakunyesha mvua, wanyama walikufa, wa porini na wa majini, watu waliingia katika njaa kubwa. Hata Eliya mwenyewe alipata shida. Kuna wakati kijito cha kilikauka, na yule kunguru alikuwa anamletea mkate, naye sijui alikufa, Biblia izungumzi, lakini naona mambo ilikuwa si mambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka akaenda kutunzwa kwa yule mjane wa Sarepta. Lakini yote hayo ni kwa sababu Eliya alikuwa na uchungu ya kwamba taifa la Israeli, taifa teule la Mungu ambalo Bwana alitoa kwa mkono mkubwa kutoka Misri kuwaleta pale, limemwacha Mungu, linaabudu Mabaali. Na ndio maana baada ya miaka 3 na ile na nusu akajitokeza, na alipojitokeza walipompata akawaambia, mtasita sita katika njia mbili na mawazo mawili hatarini. Ikiwa Mungu ndio Bwana, mwaminini yeye. Ikiwa Baali ndio Bwana, basi mwaminini yeye. Watu wakakaa kimya. Akasema, waleteni makuhani wote wa Baali waje hapa, twendeni kwenye mlima Karmel. Bwana Yesu asifiwe. Wakapanda kule, wakasema, tengenezeni madhabahu na mimi nitatengeneza madhabahu. Chinjeni pale ng'ombe na mimi nitachinja. Yule Mungu atakayejibu kwa moto ndiye atakaye kuwa Mungu wa kweli. Haleluya. Mungu atakayejibu kwa moto. Wale Baali waliita, nafikiri hatua hiyo mnaifahamu, aliita sana lakini hakujibu. Haleluya. Ndipo ilipokuja zamu ya Eliya. Eliya akasema, haya, nileteeni hapa, zungukeni hapa. Akatengeneza pale, akamwambia leteni mapipa ya maji. Unajua kuyapata maji wakati ule mvua haijanyesha miaka 3. Hivi umeshawahi kufikiri mapipa ya maji yapandishwa kule afu ni mlimani? Haleluya. Kinachotafutwa ni nini? Kuthibitisha kama Mungu wa kweli ni Mungu wa Eliya au ni Mungu Baali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mapipa yakapandishwa kule, maji yakamiminwa, japo maji hakuna mvua miaka 3, lakini yakatafutwa. Vijito vimekauka, lakini yalitafutwa. Wanataka kujua Mungu wa kweli ni nani. Eliya akamwita Mungu, Mungu akajibu kwa moto. Haleluya. Na ikathibitisha kwamba Mungu wa Eliya ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa. Ndipo akakamatwa manabii wote wa Baali ambao walikuwa karibuni 450, wakakamatwa wakachinjwa kwa upanga. 450 walichinjwa kwa upanga. Nachotaka nikuambie ndiyo roho aliyokuwa anatembea nayo Yohana Mbatizaji. Lakini Eliya pia, taarifa zile zilipofika kwa Yezebeli ambaye ndiye alikuwa mwanzilishi wa dini ile ya Baali kutoka kwa mume wake Ahabu. Yezebeli alikuwa anatisha wakati ule, akamwambia Eliya, majira kama haya kesho na mimi nitakufanyia hivyo hivyo kama ulivyofanyia hao manabii. Jambo hilo lilimfanya Eliya akimbie, na ndipo alipoomba ya kwamba Bwana mchukue. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo safari yake ya kurudi, na sasa amerudi katika umbo la Yohana, lakini katika roho ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, yamkini unaposoma Biblia mara nyingi uweze kuzingatia. Haleluya. Kumbuka ya kwamba roho hii Eliya alipoondoka hapa duniani alikuwa na vita na mfalme na familia ya kifalme. Mke wa mfalme alikuwa na vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndivyo ilivyokuwa hata katika huduma yake. Kilichotokea baadaye ni kwamba mke wa mfalme ndiye alikuwa na vita na Eliya, na aliyeagiza Eliya akatwe kichwa ni mke wa mfalme.
Yule yule Yezebeli naye aliingiza roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Yezebeli iliingia kwa mke wa Herode. Na siku hiyo walipofanya sherehe na mtoto wa mfalme akacheza sana, akamwambia, sema lolote, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Unajaribu kuwaza ya kwamba mtu ambaye leo nikikwambia hata nusu ya ufalme utapewa, au nusu ya utawala wa nchi ya Tanzania, Samia anakwambia nitakupa, wewe unawaza nini? Utaomba nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto yule alipoenda kumuuliza mama yake, akamwambia, mama, nipewe nini? Akamwambia, nikitaka kichwa cha Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake ni nini? Kama alivyosema Yezebeli ya kwamba nitataka kichwa chako kama ulivyokata manabii, ndio kifo cha Yohana Mbatizaji kilivyokuwa. Ina maana wakati Mungu anamrudisha Eliya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, anamrudisha roho ya Eliya kwa Yohana Mbatizaji, ndivyo ambavyo na shetani alirudisha roho ya Yezebeli kwa yule mke wa Herode, kwa sababu kile kile kitendo ambacho kilipaswa kufanyika na Eliya ndiye alikuwa anakikimbia, ndicho kilichokuja kumpata safari hii. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mara nyingi sana ninapendaga kuwaambia watu usikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Usimkimbie shetani. Shetani ukimkimbia atakuumiza. Na ndio maana unaweza ukaona kuna baadhi ya watu wanauama kanisa moja kaenda kanisa lingine, akikimbia tatizo hili hapa, tatizo hilo hilo litamtokea kule. Maana shetani ni yule yule. Kwani shetani aliyekupiga hapa, ukienda kule, na maana shetani atakuwa ameondoka. Shetani bado hajafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani atakayekupiga hapa, haleluya, unatakiwa utulie hapa hapa, umwambie Bwana, nimepigwa hapa, Bwana, hapa nimeanguka, ninaomba unisaidie, watu wakusaidie ushinde. Lakini ukiama ukaenda kwingine, shetani aliyekupiga hapa hapa ndio huko huko nako atakupiga hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kilichomtokea Eliya. Eliya alimkimbia Yezebeli, lakini tena alikutana na tatizo lile lile la kukatwa kichwa kama yeye alivyowakata manabii wale. Sio sehemu ya mahubiri leo, lakini nimetamani nikwambie ni jinsi gani Eliya huyu Yohana Mbatizaji alipokuwa akitembea na roho ya Eliya, na yeye alimalizia safari yake kama alivyoikimbia Eliya wakati ule alipokuwa akitafutwa Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotamani nikwambie zaidi hapa ni kwamba baada ya baba yake Zakaria au baba yake Yohana Mbatizaji ambaye ni Zakaria kuandika kwenye kibao jina la Yohana, haleluya, Biblia inasema katika Luka 1:6, papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao. Na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima milima ya Uyahudi. Ina maana eneo hili la Luka 1:65, ina maana tukio lile lilisambaa katika nchi yote ya Uyahudi ya milima milima. Sio tukio ambalo lilikuwa limejificha kwamba Yohana amezaliwa. Taarifa zilizagaa sehemu yote. Ina maana kwamba nchi yote ya Uyahudi ya milima milima ilipewa taarifa ya kwamba leo amezaliwa mtoto yule ambaye Zakaria alifanywa kuwa bubu. Mtoto huyo leo amepewa jina, na wakati wanampa jina walimpa jina ambalo halipo kabisa katika jamaa zake.
Na baba yake alipopewa kibao kuandika, walipoandika tu kinywa chake kikafunguliwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni njia ambazo Mungu alizitumia kwa miujiza, maana watu wengi wanavutwa na miujiza ili kuendelea kutangaza kwa watu. Ina maana hata kama makuhani, hata kama Mafarisayo, Masadukayo, wanasheria wangekataa kutangaza, lakini matukio haya peke yake yalijitangaza yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika ule mstari wa 67 Luka 1, na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajalia watu wake. Bwana Yesu asifiwe, na kuwakomboa. Amesimamisha pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu. Kumbuka hapa Zakaria baada ya kuanza kunena ni kwamba alipofunguliwa kinywa Roho Mtakatifu akajaa. Maana yake Roho Mtakatifu ni nini? Huyu alikuwa ni kuhani ambaye Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Roho Mtakatifu alipomshukia ndani akaanza kutabiri. Ina maana unabii ukatolewa na watu wote waliokuwa pale wakasikiliza yale maneno anasema. Anazungumza maneno mazito kabisa, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwa wote wanaotuchukia, ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu wapo aliyomwapia Ibrahimu baba yetu, ya kwamba atatujalia sisi tuokolewe na mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu, kwa haki mbele zake siku zetu zote. Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu. Sikiliza, anamtambulisha baada ya kusema yote, anasema nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana, umtengenezee njia yake, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamewa dhambi zao, na kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuangazia wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unabii ukakata. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka nizungumze ya kwamba hata kama walikuwa wamesahau mambo ya unabii wa zamani, haleluya, lakini leo ametoa unabii na amekuja kwa kazi gani? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maandiko haya tunayo, ina maana kulikuwa na watu wameweka taarifa hizo zilikuwepo, lakini unachojiuliza, ilitokeaje watu wakubwa katika dini wasiweze kuyaweka haya maanani, wasiweze kuyazingatia haya maanani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha baadhi ya watu katika dini hizi wasizungumze ukweli na hata mambo yanapobadilika wasikubali. Kwa mfano, sisi zamani hapa tulikuwa tunabatiza kwenye kisima hicho. Haleluya. Na tulikuwa tunabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini tulipoletewa unabii wa kweli na tukayachunguza maandiko, tuliposadiki, Bwana Yesu asifiwe, tukaamini, tukayasoma maandiko, tukaanza kubatiza kwa jina la Yesu. Unajua, unaweza ukafikiri ni rahisi kutoka kubatiza. Kama mchungaji alikuwa anabatiza kwa jina la Baba na Mwana, leo anasema hapana, tumepewa mafunuo mengine tuyafuate haya. Ni kitu ambacho si rahisi kwa makanisa mengi. Haleluya. Na ndio maana hata ili kanisa la kwanza lilipokuja kuambiwa mafunuo mapya, lilikataa, liligoma, liliendelea kusimama kwenye makusudi na mafundisho ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo hali inayoendelea sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Tukatoka tumejenga kisima kwa gharama kubwa, lakini tumekinapo hapo sasa ni kwa ajili ya maji tu ya kuoshea vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Tukaamua kwenda kubadilisha baadhi. Sio jambo rahisi kama unavyofikiri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama tungekuwa ni watu wa dini, tunashikilia dini zetu, tunang'ang'ania yale tuliyojifunza kwa watu wa kale, tungeendelea mpaka leo kubatizana pale na tungesemana kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Haleluya. Ugumu wa mioyo migumu wa kubadilika ndiyo kulifanya kanisa la kwanza lisipokee Yesu Kristo. Na leo ninataka nikwambie kule tunapoenda, ugumu wa viongozi wa dini na makanisa mengi kutokubali mafunuo yanayotokea sasa katika siku za mwisho, na baadhi ya watu kutokubali kulitii neno la Bwana. Haleluya. Kutawafanya wengi waangamie. Na mafundisho haya yanatamani kukufungua wewe akili ya kwamba usiheshimu dini yako kuliko neno la Mungu. Haleluya. Wala usiheshimu kiongozi wako, Bwana Yesu asifiwe, kuliko neno la Mungu. Maana siku ya mwisho tutahukumiwa si kwa dini zetu, wala si kwa askofu wako au kiongozi wako wa dini. Utahukumiwa na neno. Soma Yohana 12 mstari ule wa 48 anasema. Yohana 12 mstari wa 48 anasema, yeye anikatae mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hili nililolinena ndilo litakalokuhukumu siku ya mwisho. Kwa hiyo neno litatuhukumu, na wala sio askofu wala kiongozi wako wa dini wala dini yako. Haijalishi dini yako ni nzuri kiasi gani, ina miaka mingapi hapa duniani, au ina watu wangapi katika dunia hii, au ilikuwa ya ngapi kuanzishwa. No, neno la Mungu ndilo litakalokuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunayoyaona yaliyotokea kule zamani, ukisoma katika Wakorinto, waraka wa kwanza ule kwa Wakorinto, Mtume Paulo ile sura ya 10 mstari wa 11 anasema, basi mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na ile miisho ya zamani. Yale unayoyaona yameandikwa yaliwapata kwa jinsi ya mifano, ili sisi tujiangalie tunavyoenenda. Dini imekutawala kuliko neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiongozi wako wa dini amekutawala kuliko neno la Mungu, kiasi cha kwamba hata unapomuona hapa anawapeleka kuzimu, nyinyi mnasema mnashangilia. Na hili ndilo ambalo linaonyeshwa linakwenda kuipata ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ninachotamani nikwambie kingine, alipokuja Yesu Kristo alibadilisha mafundisho kabisa. Leo tunashuhudia mabadiliko ya mafundisho, lakini nataka nikwambie, na sitaki kukuambia sasa, nitakwambia maandiko yatakayoonyesha. Biblia wazi kabisa ya kwamba atakuja atabadilisha mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo Mafarisayo, Masadukayo, wakuu wa makuhani, waandishi na wanasheria hawakuweza kuona neno la Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15 hata mstari wa 18 ya kwamba Bwana atamuinulia nabii aliye kama yeye Musa, kama vile yeye, wamsikilize, na yote atakayelikataa neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana naye amesema atalitaka takata. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia na sisi tumewekewa hivyo hivyo na tunaelekea huko huko walipopotea wenzetu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mambo ambayo hatutaki kusoma Biblia. Aliye mbinguni, mapenzi ya Baba yako aliye mbinguni unayapata wapi? Kwenye dini yako.
Haleluya. Kwa mtumishi, mapenzi ya Baba yako wa mbinguni yanapatikana kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Yoshua 1 mstari wa 8, jinsi ambavyo watu hao waliambiwa. Ukisoma Yoshua 1 mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Walishaambiwa kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Lakini leo maneno ya kitabu kile cha Torati hayakuangaliwa. Kuna baadhi ya watu wanatafuta baadhi ya maneno tu, haleluya, kwenye injili hii, kwenye Biblia wanaangalia maeneo, unakuta watu wamejikita kweli. Ukiangalia unaangalia kwamba yeye kweli Bwana amesema miujiza, kwa hiyo wanakimbia na miujiza tu, miujiza tu, injili ya miujiza tu, ya Bwana amesema mafanikio, injili ya mafanikio tu. Lakini hayo mengine mnamwachia nani? Tena ndio yanayohusu ufalme wa mbinguni. Mambo yanayohusu ufalme wa mbinguni yameachwa. Na siku hizi kuna injili hizo, yaani kuna watu, kuna baadhi ya watumishi wameamua tu kuchagua baadhi ya maeneo ya kwamba hii injili ndio inapendwa na watu, injili ya miujiza hii nitatembea nayo. Haleluya! Kwanza inalipa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Halafu pili, nitatembea na injili mwingine ya mafanikio, maana watu wengi hawana pesa mfukoni, ngoja niguse eneo hili, injili italipa, watajaa kanisa. Lakini nataka nikwambie injili hizo hazilipi. Injili ya utakatifu ndio inalipa, maana Biblia inasema utamsaidia nini mtu kuipoteza nafsi yake? Itamsaidia nini mtu kupoteza nafsi yake na kupata mambo? Hata tukikupa pesa zote, ukipoteza nafsi yako ni bure kabisa, ina maana. Injili inayolipa ni injili ya kukemea dhambi na utakatifu. Haleluya! Inalipa hapa duniani na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio injili inakupelekea wewe. Lakini ukisoma Luka 16 mstari wa 14 inaanza kutufunua Mafarisayo na hawa watu wa dini walikuwa ni watu wa aina gani. Basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha walisikia hayo yote wakamdhihaki. Ina maana watumishi wa Mungu katika kipindi kile waliweza kudhihaki mafundisho ya Yesu kwa sababu wao wenyewe walikuwa ni wapenda fedha. Bwana Yesu asifiwe. Pesa si tu kwamba imepotosha haki, Bwana Yesu asifiwe, katika serikali kwa maana ya rushwa, lakini pesa imepotosha mpaka watu wasiende mbinguni. Leo makanisa yanahubiri kwa njia ya kutafuta pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana injili inayotolewa imekuwa ni injili ile ambayo itawavuta watu, itagusa matatizo yao ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna injili hizo mbili. Injili ya kwanza ni ya mafanikio. Injili ya pili ni injili ya miujiza. Injili ya tatu ambayo wewe unaweza usijue ni injili tunaita, sijajua Kiswahili, inaitwa ya motivation. Yaani unamotivate watu, unawafanya watu wajisikie kiasi fulani. Kwa mfano, unaweza ukamwambia mtu ya kwamba unajua, ndio unamkuta mke wako. Nilisikia injili moja, mtumishi mmoja anasema, mtumishi yule anasema, wewe ni mwanamke umekaa nyumbani, ndio maana mume wako hana muda wa kuongea, lakini mume wako huyo anakaa na wanawake baa masaa 10 wanapanga mipango. Hii injili ni ya kumotivate. Haleluya. Kuwafanya wanawake waliokaa nyumbani na wao waanze kushughulika. Bwana Yesu asifiwe. Ile sio injili ya kupeleka wewe mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Injili hizo ukiangalia, na siku hizi kuna injili nyingine nimesikia ya the comedy. Yaani watu wanacheka tu kwenye ibada, wanacheka tu, wanafurahi. Na angalia, hawa ni Wakristo wanajitambua au hawaelewi kwamba wanapotezewa muda. Biblia inasema muwe ni watu wa kukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizi injili nne Zimekuwa na nguvu kuliko injili ya kurudi kwa Kristo Yesu, injili ya miujiza, injili ya mafanikio, injili ya motivation na injili ya, nimesema injili ya nini ile? Ya the comedy, yani vichekesho, na watu wanajaa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na mawazo finyu ya kutokwenda mbinguni, na wewe unaweza ukabadilika injili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie ile injili haina mashiko. Injili tunayotakiwa kwenda nayo sasa ni injili. Lakini pia ukisoma katika Mathayo 23 mstari wa 6 na wa 7 inaonyesha watu hao Mafarisayo na wale wakuu, Yesu sababu watu hao hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa, ukisoma katika mstari wa 7, masokoni na kuitwa watu na watu yaani ni watu ambao walikuwa wanataka, vijana siku hizi wanasema kujimwambafai, ni watu ambao walikuwa wanataka kuonekana, watu wa heshima, heshima, madaraka. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kumewafanya watu na watumishi wa Mungu wasisimame. Leo kuna watu wanahitaji Bwana. Leo kuna watu wanafanya vituko kwenye madhabahu, lakini wanachokitaka ni nini? Popularity, kujulikana, ajulikane. Yule mtumishi aliyefanya, amefanya nini kwa ajili ya ufalme wa mbinguni? Amefanya kioja fulani. Na ndio maana unaona leo wengi wanakimbia kwenye siasa, wanakaa madhabahuni, wanazungumza siasa, wanafanya vioja fulani, wanafanya hivi, lakini wanatafuta popularity. Ukiangalia chochote unachokitafuta pale si cha ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ndio sura tulionayo sasa ya viongozi wa dini, na hawa ndio wanaongoza hawa wakondoo, wanawapeleka shimoni. Na kondoo wenyewe ni wagumu kweli, hawashtuki. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini mwisho Mathayo 16 mstari wa 6, Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Alikuwa anawaambia jilindeni na mafundisho yao, na ndio haya mafundisho nimekwisha kukuambia hapa. Yesu anaonya kanisa la kwanza lilitawaliwa na viongozi wanaotaka pesa wa dini, wanaopenda kujimwambafai, wanapenda nafasi kuonekana watu fulani. Haleluya. Leo ukisikia kuna uchaguzi wa kutafuta askofu, hiyo ni vita kabisa. Mtu mmoja aliniambia kitu kimoja cha ajabu sana, na ni mtu mmoja ambaye sikuweka mashaka kwa kile alichoniambia. Tena aliniambia kwamba aliyekimbia ni mkwe wa mdogo wake. Haleluya. Uchaguzi huo wa askofu ulikuwa unafanyika maeneo fulani, sasa utaje usije ukaanza kubashiri. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kubashiri sasa, yeye kama askofu aliyekuwa anamaliza muda wake na amemaliza, kwa maana hata umri haumruhusu tena, akapendekeza mtu ambaye hakuwa anatakiwa. Kanisa lile ambalo silitaji lilienda kwa Kalumanzila. Haleluya. Wakamwambia, wewe lazima utakufa, utatuona. Haleluya. Wakaenda. Yule askofu alimaliza muda wake, alikimbia kutoka huko akaenda akajificha kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe, ya huko ambapo sasa huyo aliyekuwa ananidisia mdogo wake ameolewa. Hilo ndio kanisa unalifikiri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hili kanisa ndio linawapeleka mbinguni. Juzi wiki iliyopita nilikuwa naangalia kwenye Promova, ninaangalia shuhuda, nikakutana na shuhuda moja la mtumishi mmoja ambaye pamoja na mambo mengi aliyopitia, lakini alikuwa anaandaa mikutano kwa kutumia pesa zinazopatikana kishirikina. Amefanya ushirikina, ametumia mpaka misukule kutafuta pesa. Nenda kwenye Promova, sisemi mimi. Hili ndio kanisa ambalo wewe huwezi kuliona, lakini Bwana anakufunulia. Haya ndiyo mambo yaliyotokea na tokea hadi leo yapo. Sasa hawa si watu ambao watakuhubiria injili ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninatamani kukuambia pesa za kuandaa mkutano, tena mkutano wa injili, zimepatikana kutokana na njia ya misukule.
Halafu zitumike kwenye ulimwengu wa nuru kuwafanya watu waokoke. Hivyo ni kwenda mbinguni au kuzimu? Wewe hela za kuwapeleka watu mbinguni wakati mpango wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linatakiwa liwe macho, liangalie tulipo sasa na tunapokwenda ni wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia inaendelea kuniambia ya kwamba hata baada ya Yohana Mbatizaji kukua, na ukisoma katika Luka 3 mstari wa 2, Yohana Mbatizaji, nianze mstari wa kwanza. Yohana Mbatizaji anaanza huduma kwa sababu mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti. Bwana Yesu asifiwe. Na Lisania mfalme wa Abilene. Kwa nini Biblia imeonyesha ili eneo hili? Watu wengi wanapenda kurusha eneo hili, linamaanisha kwamba tukio hili lilitukia katika kipindi sahihi cha historia ambapo watawala hao walikuwa wakitawala, huku walikuwa wakitawala mtu fulani, huku. Ndio maana nakwambia katika mwaka wa 15 wa kutawala wake Kaisaria Tiberio, Pontio Pilato alikuwa liwali wa Uyahudi kipindi hicho, na Herode mfalme. Yaani sana sana kusema kwamba tukio hilo lilitokea kipindi cha utawala wake Rais Samia Suluhu, labda katika mwaka wa 3 wa kutawala kwake Samia Suluhu. Wakati huo Samia Suluhu alikuwa ni rais, lakini kule Kenya alikuwa Uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninataka kuambia tukio hili lilitokea kiuhalisia, si mambo ya kusadikika ya kwamba mtu asikwambie kwamba vitu hivi vimetungwa kwa ujuzi wa akili za kibinadamu. Ni matukio halisi yaliyotokea kwenye historia ya watu ambao walikuwa wakiishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana anasema katika Luka 3 mstari wa 2 anasema wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria jangwani. Maana yake nini? Yohana alikuwa na Roho Mtakatifu, na vile Roho Mtakatifu sasa muda wake wa kuanza kazi umeanza, ndipo sasa unabii unashuka kutoka mbinguni. Na ndio maana anasema neno la Bwana lilimjia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria, au ukisema unasema mwana wa kuhani Zakaria jangwani. Mstari wa 3, akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Na hapa ninataka niache neno kidogo nikwambie. Ubatizo ni kitu ambacho hakikuwepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yohana Mbatizaji amepokea huduma ya kufanya ubatizo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Na hapa ninaendelea kuacha alama ili tutakapofika nikueleze kitu. Haleluya. Yohana Mbatizaji amepewa ujumbe wa kinabii kutoka kwa Mungu kwa habari ya ubatizo. Ni huduma ambayo haijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na mimi nataka nikwambie kitu kimoja, wewe uliyejazwa Roho Mtakatifu, haleluya, huyo Roho uliye naye Mtakatifu ni wa thamani sana, usimchezee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo akapokea, na mstari wa 4, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa, palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Nilipokuwa nikitafakari eneo hili, kwanza nilitafakari ya kwamba Yohana Mbatizaji amepokea huduma ya ubatizo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Alipokea unabii kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini pili ni kama ilivyoandikwa katika kile kitabu cha nabii Isaya. Swali ambalo mimi na wewe tunatakiwa tujiulize tunapotafakari, hichi kitabu cha nabii Isaya kilikuwepo, kilianza kutumika, kilikuwa kinatumika kabla Yesu kuja, au kimeshtukiza tu tangu? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anaambia sikuja kutangua Torati wala manabii. Ina maana miongoni mwa manabii ambao wametabiri ni pamoja na Isaya. Sasa na mimi nataka nikupeleke eneo ambalo litakuonyesha kwamba kitabu cha nabii Isaya kilikuwa kinatumika kwenye shughuli za ibada kila siku makanisani kule, lakini wasielewe na wala wasione na wala wasisadiki, kwa sababu walijikita kwenye injili ambazo wao walikuwa wanaziona zina mashiko zaidi, kwa sababu walikuwa ni wapenda fedha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walikuwa wanapenda kutembelea mavogo. Bwana Yesu asifiwe. Wanapenda nafasi, wakipita wanasema mtumishi fulani amepita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uje uzungumze injili ambayo inalipa duniani. Ukisoma Luka 4 mstari wa 14 na ule mstari wa 21, haleluya, Biblia inasema Yesu akarudi kwa nguvu ya Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiria masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwa katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Kwa nini nimesoma maandiko haya? Maandiko haya ninataka kukuthibitishia. Yesu aliingia kwenye masinagogi yao na watumishi wao kama ilivyo desturi, akasimama ili asome. Wakampa chuo cha nabii Isaya. Bwana tusomee chuo cha nabii Isaya. Ina maana kitabu cha nabii Isaya kilikuwa kinatumika kwenye shughuli zote za dini wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu hawa wasiyaone maandiko, wasiheshimu maandiko. Haleluya. Na wao wanajinasibu kwamba ni watumishi wa neno la Mungu. Upungufu huu unaonekana kwenye maandiko haya wa watumishi hawa unaelezea hali inayotokea kwenye kanisa leo kwa kujikita kwenye mafundisho yasiyoeleza uhalisia wa safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana kanisa la wakati ule lilikuwa halina ajenda. Unajua sisi safari hii tuna ajenda moja tu, mwisho wa dunia, kurudi kwa Yesu Kristo. Wale walikuwa hawawazi mwisho wa dunia. Haleluya. Walikuwa wanawaza ajenda moja tu, kuja kwa Masihi Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo ndio ingekuwa ni ajenda yenye msisitizo, wafundishane, waelekezane. Lakini pamoja na hayo walishindwa, pamoja na kwamba Mungu akamtolea hata mtoto wa kuhani mwenzao Yohana Mbatizaji, ili angalau kuwafikishia kabisa ujumbe kabisa madhabahuni mwao, lakini bado hata ujumbe uliopatikana madhabahuni wameshindwa kuutii. Na kitabu kinachozungumza habari ya Yohana, sauti ya mtu aliye nyikani, na habari za Yesu kinasomwa kila siku kwenye madhabahu zao. Anakwenda mwenyewe Yesu, anapewa chuo cha nabii Isaya asome. Yesu anatafuta tafuta, anakuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu, anawasomea. Baada ya kumaliza, anafunga chuo, Anamkabidhi mtumishi, nenda kakitunza, ukielewe, natunza kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio baadhi ya Wakristo wanatunza vitabu hawaelewi. Ukiwaambia hicho kimekatazwa, wanakuwa kwanza kubisha, lakini hawajui kile wanachokibeba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kimezungumza hilo neno. Kwa hiyo badala yake tunakuwa ni watu ambao Isaya anazungumza katika Mathayo 13 mstari wa 14 na 15, na neno la nabii Isaya linatimia kwa watu wao likisema, kusikia watasikia lakini hawataelewa, kutazama wanatazama lakini hawataona. Maana mioyo yao ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hawasikii vyema, na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Ndivyo ambavyo shetani alikuwa anafanya kazi. Sio Mungu huyu, huyu ni shetani. Yaani kusikia wanasikia, lakini hawaelewi. Kuona wanaona. Kwani hawajaona? Hawajaona kwamba mwenzao kuhani mkuu alikuwa bubu kabisa. Na ububu huu si wa siku mbili mjomba, huu ni ububu wa miezi 9, mama mjamzito. Haleluya. Na hapo sijajumlisha muda ambao mimba haijaingia. Haleluya. Halafu jumlisha muda ambao haujulikani, jumlisha miezi 9, mtu bubu. Ina maana hata ukuhani alikuwa tena hawezi tena kwenda. Haleluya. Halafu jumlisha siku 8 mtoto alipozaliwa akaanza kufungua kinywa akanena maneno haya. Huu sio muujiza mkubwa. Wanaona lakini hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini manabii wamezungumza, kitabu wanacho, wanaangalia, wanasoma. Haleluya. Yohana anawaeleza, lakini bado watu hawa wamefungwa. Kwa hiyo tuna watumishi wa kanisa leo bado wamefungwa. Sasa unaweza ukaona ni njia gani na ni neema gani ulionayo wewe na wengine ambao wanahubiriwa injili ya utakatifu ya kwenda mbinguni, na uone ni jinsi gani wewe unatakiwa ujitoe sana ili usikose mbingu, maana injili hii kukufikia nayo ni neema pekee yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na anazungumza, ninakwenda kumalizia katika Yohana 1:19, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, huyo mtoto wa kuhani mwenzao. Wayahudi, Yohana 1:19 nimeanza. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Ina maana makuhani na baba yake huyu ni kuhani. Haleluya. Sitaki kuamini kwamba hawakuhadisiwa. Miezi 9 wameyaona, bado wanaendelea kutuma watu. Haleluya. Naye katika mstari alikiri, wala hakuna hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nani basi? Uwe Elia wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Haleluya. Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Ananukuu nabii Isaya kwenye kitabu chao ambacho wanakitumia kila siku madhabahuni. Na wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza kidani ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania, ng'ambo ya Yordani, alipokuwako Yohana akibatiza. Na siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, wala mimi sikumjua, Lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi Yohana nilikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama ua kutoka mbinguni, naye amekaa juu yake. Wala mimi sikujua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyu aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye atakayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyo ni mwana wa Mungu. Haleluya. Maelezo haya yanajitosheleza na hayaachi chembe ya mashaka. Yohana alikuwa sahihi, aliwaeleza hatua kwa hatua mpaka ishara alizopewa kumtambua mwana wa Mungu ni nani. Akaambia, na mimi nilikuja kwa ajili hiyo, amekuja nyuma yangu, lakini yuko mbele yangu, mimi sistahili kufungua hata kiganja chake. Na huyu anayezungumza ni mtoto wa kuhani mwenzao, kuzaliwa kwake ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua alikuwa ni mwenzao, alikuwa benchi miezi karibuni 9 mpaka anakuja baadaye kusema ndio anarudi kazini. Na taarifa zake zilienea katika nchi yote ya Uyahudi ya milima milima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini angalia sasa, pamoja na kwamba imeenea katika nchi hiyo, lakini bado makuhani wanatoka huko huko Wayahudi. Anasema katika Yohana 1:19, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani? Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani niwaambie Wakristo ni kwamba tunaishi katika dunia ambayo ina mambo mengi na taasisi za dini zimebeba ajenda nyingi sana. Na kama zimebeba ajenda nyingi sana, ajenda nyingine si ajenda za Mungu, ni ajenda za kuzimu kabisa. Kwa hiyo lazima tuwe macho. Na kama lazima tuwe macho, ni lazima na wewe ujioji kama unapewa neno linalokupeleka mbinguni au kuzimu. Nilipokuwa nikisoma Biblia nilikuja kugundua ya kwamba mpaka mwaka wa 500, haleluya, kabla taifa la Mungu halijapelekwa Babeli, kitabu chote cha Agano la Kale kilikuwa kimekamilika, kasoro tu vitabu vichache vya kina Malaki, kina Zekaria, Sefania, sijui kina Hagai, ambavyo vilikuja kukamilika baadaye baada ya jamaa kurudi na walipokuwa njiani kurudi. Ina maana walikuwa na orodha ya vitabu vingi vya kusoma. Ina maana mpaka Yesu anakuja, Agano la Kale lote tunalosoma kuanzia Mwanzo mpaka Malaki lilikuwa limetimia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni uthibitisho kwenye maandiko. Ukisoma katika Danieli 9 mstari wa 2. Danieli 9 mstari wa 2, Biblia inasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa Yerusalemu, yaani miaka 70. Yaani huyu Danieli alikuwa anasoma vitabu. Inawezekana alianza kitabu cha Mwanzo, akaenda Kutoka, mambo ya Lawi, kaenda Kumbukumbu la Torati, nini nini, kafika akasoma na vitabu vya Wafalme, akasoma za Nyakati za Samueli, akaenda mpaka akafika vitabu vya Waamuzi, akamaliza, akasoma. Mtoto wa Mungu anasoma. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ndio maana nakwambia soma Biblia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na kutimiza ukiwa Yerusalemu, yaani miaka 70. Ina maana kwamba kitabu cha Yeremia kilionyesha kwamba ukiwa wa Yerusalemu utaisha, baada ya miaka 70 watarudi kutoka Babeli na kurudi tena nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia kitabu cha Yeremia kweli kimesema hivyo. Ukisoma Yeremia 29 mstari wa 10, maana Bwana asema hivi, Babeli atakapokutimiza miaka 70 nitawatimiza neno langu jema kwenu.
Ina maana Danieli, wakati Danieli yupo, haleluya, vitabu vya kina Yeremia vilikuwepo. Na kama kitabu cha Yeremia kilikuwepo, ina maana kitabu cha Isaya kilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kitabu cha Isaya kimetabiri miaka 800 kabla Yesu kuja. Kitabu cha Yeremia ni kitabu kichanga kabisa, kimetengenezwa miaka 600 kabla Yesu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Danieli ndio mchanga kabisa, maana wakati anasoma kitabu hiki cha Yeremia, kitabu cha Danieli kilikuwa hakijakuwepo, kwa sababu Danieli mwenyewe ndio alikuwa anatutengenezea historia ambayo mimi na wewe tunaisoma. Ndugu yangu, ninachosema, soma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ninataka nikwambie, ukisoma katika Matendo ya Mitume 2:16, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Ina maana kitabu cha Yoeli kilikuwepo, na ndio maana anasema kilinenwa. Hawa ni mitume wananukuu vitabu vya Yoeli. Haleluya. Ukisoma Mathayo, kizazi kibaya cha zinaa chataka ishara, wala kitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona, akawaacha akaenda zake. Ina maana aliwaambia, nendeni mkasome kitabu cha Yohana, cha Yona, muangalie ishara gani ilikuwepo pale, ndio ishara nitakayoitoa mimi Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu wanatafuta miujiza tu, wanatafuta ishara tu, watu wengi wanatafuta miujiza na ishara, ni wavivu kusoma kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio wewe ambaye nakwambia leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Mathayo 21 ule mstari wa 4, haya yote yamekuwa ili timie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Hichi ni kitabu cha Zakaria. Ukisoma Zakaria 9 mstari wa 9, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mwenye mnyenyekevu, amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vitabu hivi vyote vilikuwa tayari wakati Yesu anakuja, lakini wale waliokuwa wanaongoza kama hivi hapa tuna kitabu kikubwa limeandikwa Biblia, alafu sisi tunayesoma nini? Akija mtu ambaye soma kitabu hili, anayosoma sisi hatujajua hata imeandikwa maana yake nini. Si mara 10 tufuge kuku hapa tutapata faida. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko kukaa humu tunapata hasara kupeleka nafsi za watu kuzimu. Lazima tusome vitabu na tuyajue maandiko, ama sivyo tutakuwa ni wepesi kusombwa na mafundisho mengi ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki. Ninaona muda wangu unazidi kunipa mkono. Ninaamini ya kwamba wiki ijayo Bwana atatupa nafasi nyingine ya kuendelea kuchambua Biblia, ujue ya kwamba nini ni hatari gani inatokea katika kanisa la sasa. Mambo haya yaliwapata wenzetu kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi. Haleluya. Tunaofikiriwa na miisho ya zamani. Usifanye dini yako ni kubwa kuliko neno la Mungu. Usifanye watumishi wako unaowaamini wewe ni wakubwa kuliko neno la Mungu. Lisome neno la Mungu, lifahamu. Watu wakikuletea unabii ulio mwepesi, waambie no, hakuna unabii kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Usiupige unabii, usipige mafundisho kwa ushabiki wa dini yako au kiongozi wako wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Pinga mafundisho na mafunuo kutokana na neno. Sema neno hili limesema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jua majira na nyakati tunayoishi ni majira ya nyakati gani, kinabii ni majira gani? Haleluya, yataweza kukusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu akubariki na Mungu aendelee kukutunza ili uendelee kulishika neno lake na kujifunza maandiko sahihi yale yaliyoletwa na Kristo.
Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Amen.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa.